Bwana asifiwe tena. Jina la Bwana wetu ni takatifu, na ni lazima sisi nasi tukae watu watakatifu. Bwana apewe sifa. Neno hili ambalo tuko nalo siku hii ya leo, dada na ndugu, hatutaki sana kulikalia zaidi kwa sababu ilikuwa ni ujumbe. Bwana asifiwe. Na ujumbe ni sharti nipeane kulingana na vile ulivyotakikana kupeana. Haleluya. Ni Bwana asifiwe.
Amen.
Ni neno nzuri na ya kutufaa sisi and especially watu wote wa umini. Bwana asifiwe. Na watu wote ambao ni wacha Mungu. Haleluya. Kwa ajili ametunenea kwa kirefu na ni wakati wote anatuambia. Bwana asifiwe. Na ni maneno yaliyotoka katika kinywa chake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na kile Bwana alikuwa anazungumzia kukihusu ni kutolea miungu ingine sacrifices au kafara. Bwana asifiwe. Ni jambo ambalo analikataa mno kwa sababu tutabeba mapigo. Haleluya. Tukiingiapo Kutoka, na nitaenda tu kwa haraka kwa sababu Kutoka 22 mstari wa 20. 22 mstari wa 20. Hebu soma brother kwa Kiswahili hapo.
Mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yeyote isipokuwa ni yeye Bwana peke yake na angamizwe kabisa.
Amen. Bwana asifiwe. Yasema hivi: he that sacrifices to any god save to the Lord only, he shall be utterly destroyed. Yamaanisha ya kwamba mtu awaye yote, Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu awaye yote atakayemchinjia sadaka Mungu yeyote isipokuwa ni yeye Bwana peke yake, na angamizwe kabisa. Bwana asifiwe. Mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yeyote, haleluya, isipokuwa ni yeye Bwana peke yake, na angamizwe kabisa. Neno hili, dada na ndugu katika Kristo Yesu, usitilie shaka. Bwana asifiwe. Usilitilie shaka, kwa sababu Bwana Mungu wetu Jehova Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, anataka yeye pekee, yeye pekee atolewe sadaka. Bwana apewe sifa. Yeye peke yake, na usimchinjie miungu ingine yoyote ile. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mtolee sadaka yeye aliye Jehova, si miungu ingine bandia. Haleluya. Mtunukie Mungu tunu yako unaotaka kumtunukia. Bwana asifiwe. Chochote kile utoacho kiende kwake. Bwana asifiwe. Waona ya kwamba mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yeyote, Mungu yeyote isipokuwa ni yeye Bwana peke yake, na angamizwe huyo mtu kabisa. Bwana asifiwe. Ni wangapi leo hii wanaangamia pasipo kujua, pasipo kuelewa? Hata wakati tunapoambiwa kuhusu mkate wa Bwana, maandiko imetuambia tujihoji. Bwana asifiwe. Jihoji mwenyewe, kwa sababu ni wengi hata wamepoozwa na ni wengi wamelala. Bwana asifiwe.
Kwa kutumia ile njia ambayo haifai kwa kula ule mkate. Haleluya. Naye Mwenyezi Mungu yuataka hivi tumtolee sadaka yeye. Haleluya. Lakini tukumbuke pale katika Deuteronomy 8, Psalm 50 inasema Mungu hali nyama, hanywi damu. Bwana asifiwe. Hata angelikuwa na njaa hawezi kukuambia, manake ulimwengu ni wake na vyote viujazavyo. Bwana asifiwe. Anajua ndege wa milimani na wanyama wote, hayawani wote anawajua ni wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akiwa na njaa hawezi kukuambia umchinjie, manake watu wameshapotoka, wametoka katika njia za kumtolea Mungu sadaka ya kuchinja, wakatolea miungu ingine sadaka. Bwana asifiwe. Na yeye mwenyewe anakuambia mtu yule anayetolea miungu ingine, mtu huyo sharti angamizwe kabisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe dada, ndugu katika Kristo Yesu, fahamuni mambo haya. Wakati unaenda kuchukua kisu na kuanza kuchinja machinjo, useme ni miungu ama ni mtu fulani unayetolea. Bwana asifiwe. Watu wameingia katika njia zisizofaa. Watu wameenenda na mienendo ingine ya kichini chini mno, mpaka wanaambiwa toa sadaka ya kondoo, toa sadaka ya mbuzi, hii ni ya familia yako. Haleluya. Na hujui unamchinjia nani. Na Bwana hapo ukiangalia Psalm 50 inasema no, hali damu na hali nyama. Haleluya. Ni neno la kushtusha kweli, kwa sababu endapo kutenda mambo hayo unaweza kujiingiza katika mtego mbaya na upate ya kwamba maisha yako ama ya familia yako inaenda vivyo hivyo ikidhoofika. Bwana asifiwe. Ya pili, ukisoma hapo 21, soma tu 21, mstari wa 21.
Usimuonee mgeni wala kumtenda jeuri, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri.
Soma 22.
Usimtese mjane yoyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima.
Soma 23.
Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga.
Soma 24.
Na wake wenu watakuwa wajane na watoto wenu mayatima. Ukimkopesha mtu aliye
Hapo tu. Bwana asifiwe. Neno ukiliangalia vema kutoka hapo 21 yasema hivi, nitasoma kwa Kiingereza. You shall neither vex a stranger nor oppress him, for you were strangers in the land of Egypt. 22 ikasema, you shall not afflict any widow or fatherless child. 23 inasema, if you afflict them in any wise, and they cry and at all to me, I will surely hear their cry, and my wrath shall vex hot, and I will kill you with the sword, and your wives shall be widows, and your children fatherless. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kanisa la Victory, hebu fahamuni mambo hayo. Bwana apewe sifa. Usimuonee mgeni. Haleluya. Wala kumtenda jambo lolote lile la ujeuri. Bwana asifiwe. Mgeni, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Haleluya. Ufahamu, unajua haturudi kule Misri tena. Bwana asifiwe. Hiyo njia ishafungwa. Lakini kumbukeni, hata nyinyi kuna wakati mlikuwa mnaishi kama wageni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mgeni awaye yote, mtu yeyote yule aliyoko miongoni mwetu, katikati yetu, mtu ambaye unajua ati si wa hii area. Unajua watu wamezoea kuwatunga majina, sivyo? Unasikia huyo nilisikia wakiitwa wa kukomboa, wa kununua, haya wanaitwa matajiri. Unaona hivyo? Kwa sababu amenunua. Nani aliuza hiyo ardhi? Sio wewe uliuza.
Wewe mwenyeji, si ni wewe? Wewe ndio umeuza hiyo ardhi. Yule mgeni kanunua kajenga, sivyo? Msiwaonee wageni wala kumtenda jeuri, kwa kuwa ninyi nanyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mfahamu kule inamaanisha hivi, ukumbuke kule Mungu amekutoa. Bwana apewe sifa. Huenda ikawa hata wewe mwenyewe ulikuwa ni mgeni vivyo hivyo. Haleluya. Na ndiposa tunaambiwa tusiwatende jeuri wala kumfanyia huyo mgeni jambo lolote lile, kwa sababu hata wewe ulikuwa mgeni katika nchi ya Misri na Mungu alikunusuru kwa mkono wake wa nguvu, wa kweli, wa haki. Bwana asifiwe. Tufahamuni hivyo, tusiwadhulumu. Amen. Iwe hata ni kanisani, mtu huyo mkaribishe. Bwana asifiwe. Mkaribishe kwa mikono miwili, usimdanganye, usimtendee jeuri. Haleluya. Usimwambie nenda ukatafute mahala pengine. Hapo amesikia ndipo, hebu na aketi naye apate Mungu kama vile wewe mwenyewe ulipata. Bwana asifiwe. Usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe wala mtoto yatima. Bwana asifiwe. Usimtese mjane awido. Bwana asifiwe. Usitese mjane au mtoto ambaye ni yatima. Bwana asifiwe. Na tunaponena hivyo wengine hawapendi. Bwana asifiwe. Wengine hawapendi neno hili, na ni neno la Mwenyezi Mungu. Wengine hawataki, masikio yao yanauma. Na vile tunavyoelezwa, tusitese wajane, yeyote aliyefiwa na mumewe wala mtoto yatima. Bwana asifiwe. Mungu akinena haya maneno alinena akiwa na kusudi. Tusifinyilie, tusiwaonee. Bwana asifiwe. Kuna mtoto ameimba hapa ati sijui ilikuwa ni verse amesema hata kuhusu mipaka ya mjane, sivyo? Usisogeze shamba lake mpaka, wacha kumfinyilia sababu hana bwana, hakuna wakunguruma ndani ya hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Maandiko yatuambia nini leo hii? Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, ni Mungu ananena. Bwana apewe sifa. Hakika yangu nitasikia kilio chao. Bwana asifiwe. Utese mjane, utese mtoto yatima, watu hao walilie Mwenyezi Mungu. Anasema hakika kilio chao kitamfikia. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kabla hawa walie, nani atakuwa kwanza amefanya hivyo ndivyo amlilie? Either you or I. Bwana apewe sifa. Wewe ndio utakaye kuwa umesababisha mambo hayo ya kumtesa mjane. Hata usionee watoto wa wajane. Bwana asifiwe. Hebu achana nao. Haleluya. Anasema hakika yangu nitasikia kilio chao. Bwana asifiwe. Anasema hivi kwa Kiingereza, you shall not afflict any widow or fatherless child. If you afflict them in any wise, yani any wise inamaanisha kwa njia yote ile. Bwana asifiwe. And they cry at all to me, I will surely hear their cry. Kwa hivyo Mungu sikia kilio cha wajane, kilio cha watoto mayatima. Bwana asifiwe. Yeye husikia. Na some of us hawataki jambo kama lile, tusiwakalie. Akasema hivi 24, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane na watoto wenu mayatima. Haleluya. Kuna haja gani dada na ndugu, wewe hata uondokewe na mume wako au watoto wako kwa upanga, na wake wenu wawe wajane na watoto wenu mayatima, just because umeonea mwanamke mjane na mtoto mayatima? Kuna haja gani? Bwana asifiwe. Kuna haja gani? Mbona uende direction hiyo ambao Bwana anajaribu kusema msiende upande huo. Bwana asifiwe. Usiende upande huo, kwa sababu hasira yake hakika itawaka.
Na ikishawaka hakuna wa kuizima. Bwana asifiwe. Na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi. Kwa nini umeonea mjane, mtoto mayatima? Hata labda ndio unaona mambo mengine haifanyiki. Kuna ombi, hebu niwakumbushe dada na ndugu, tulikuwa tunaomba, yaani tunakumbuka jambo ambalo waweza kuwa umelifanya na wewe mwenyewe haulikumbuki. Bwana asifiwe. Unapiga magoti, unaingia pale faragani ndani ya nyumba yako, Mungu Baba, nakuomba ikiwa kwa maisha yangu katika ujana wangu nilitesa mtoto fulani au mjane kwa njia moja au nyingine, pasipo mimi kujua, Bwana asifiwe, au bila mimi kuelewa, au msichana wa mtu fulani nikamtenda jambo na huyo msichana au mwanamke akakulilia baba. Wajua hiyo jambo inaweza kuwa imesimama kwa kuwa haukuikiri. Bwana asifiwe. Ni ombi tulifunzwa kuomba, kukumbuka pale labda nilitesa mtu fulani, nilimfanya mtu fulani dhuluma fulani. Haleluya. Hata labda wengine wetu wakashika msichana wa mwenyewe akaribu. Huyo msichana alikuwa ni mwanamwali, alikuwa hajakutana na mwanaume, ukamshika cha nguvu wewe. Bwana asifiwe. Ukalala naye cha nguvu. Yule mtoto labda alikuwa ni wa kanisa, akamlilia Jehova. Bwana asifiwe, ameniharibu. Haleluya. Mungu akashikwa na hasira yake, kwa sababu Mungu hutafuta haki mahali iko na anaifuatilia. Haleluya. Bwana asifiwe. Kilio kile kiwe kimesimama tu. Haleluya. Sisi urudi mbali zaidi. Ikiwa nilifanya, ikiwa nilitenda, ikiwa mtu fulani alilia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya jambo kama hilo, na wewe una enjoy leo hii, Mungu Baba nisamehe, sababu sikujua, sikufahamu, sikuelewa. Haleluya. Nilifanya kwa ujinga wangu au kwa uhuni. Bwana asifiwe. Ama sikufanyika. Weza kuwa wewe ni mwanaume leo hii, lakini ulifanya kitendo fulani, mtu fulani akalilia Mungu, ama wewe pia ni mwanamke akaenda akamlilia Mwenyezi Mungu. Haleluya. Vivyo hivyo, ili Mungu atusafishe, atuoshe, atutakase na lile jambo akuondolee. Hakika maandiko imekuambia hakuna uovu au dhambi hata moja ambao hawezi kuondoa. But if you don't pray, kama huombi, atakuondoleaje? Kama we mwenyewe mwenye kutenda lile jambo haumuombi Mungu, una enjoy that yule mtu fulani pale mwanamke anateseka, yule mtoto pale anateseka, na wewe una enjoy. Hasira ya Bwana itawaka, sababu huo ni udhalimu. Bwana asifiwe. Fahamuni hayo leo hii, ili Mwenyezi Mungu aturudishe katika njia zake. Hiyo ni namna ya kuishi katika hali ile Mungu anataka sisi wenyewe tupate kuishi. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Kwa hivyo tusiende katika hali isiyo nzuri. Hapo 23, chapter 23, naja kumaliza hapo Exodus 23. Tunaanza hapo 19. Nataka kwenda kwa haraka manake neno tushapokezwa. 23:19.
Ya kwanza ya malimbuko ya nchi yako utayaleta na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Usimtokose mwanambuzi katika maziwa ya mama yake.
Amen. Hebu simamia hapo kwanza. Bwana asifiwe. Tasoma kwa Kiingereza kwanza. The first of the first fruits of your land you shall bring into the house of the Lord your God. You shall not seethe. Hiyo ni seethe ni kuboil. Bwana asifiwe. A kid in his mother's milk. Yaani hautamchinja mwana mbuzi, Bwana apewe sifa, akiwa yungali yanyonya. Haleluya. Hiyo ndio inaitwa seed. Bwana asifiwe.
Jambo hili unaona vile unavyoelekezwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Unaelekezwa hivi: mtu atakayemchinjia sadaka Mungu yeyote isipokuwa ni yeye Mungu pekee yake, na aangamizwe kabisa. Hii 19:23 inakwambia hivi, the first of the first fruits of your land you shall bring into the house of the Lord your God. You shall not see a kid in his mother's milk. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inasema nini kwa Kiswahili? Tusomee. Ya kwanza ya malimbuko ya nchi yako uyalete na kuyatia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Usimtokose mwanambuzi katika maziwa ya mama yake. Haleluya. First fruit. Kwa hivyo Mungu anakufungulia njia ya kumtolea hiyo sadaka. Bwana apewe sifa. Lakini si kumchinjia miungu ingine uitolee ichinjia masadaka. Anakuambia first fruit, malimbuko yale. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya kwanza malimbuko ya nchi yako yale umepata. Haleluya. Yote yaelekezwe kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sizo uchinjie miungu ingine. Mlete first fruit yako. Haleluya. First fruit ya nini? Ya kwanza ya malimbuko ya nchi yako uyalete na kutia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Na of course usimchinje mwanambuzi yungali yanyonya. Bwana asifiwe. La hasha, usifanye jambo kama hilo. Haleluya. Lakini first fruit, yale mazao ambayo umezalisha ya kwanza kutoka nchi yako, kwenye ardhi yako, vile kazi ya mikono yako, ilete ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Mpe hiyo. Hiyo ni jambo anafurahia, manake neno hili yeye ndiye ananena. Haleluya. Si kutumana ametumana, yeye ndiye ananena. The first of the first fruit of your land you shall bring into the house of the Lord your God. Bwana asifiwe. Kwa Mungu Mungu wako. Haleluya. Na nimekumbusha, hanywi damu, hali nyama, hata akiwa na njaa hawezi kukuambia ulimwengu ni wake na vyote viujazavyo. Haleluya. Ni swali ambayo, je, ninywe damu ya mafahari au nije ndani ya mazizi ya nyumba yako? Hata nikiwa na njaa siwezi nikaja. Bwana asifiwe. Hebu tumtolee ile sadaka anayotaka. Bwana asifiwe. Safi na ya kumpendeza. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tuende na 20. Nataka kwenda haraka tumalize. 20.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele zako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nitakapokuelekeza.
21.
Jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, hata kuwa jina langu limo ndani yake.
23.
Lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui ya adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufundisha kwenye Mwamori, kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali.
24.
Usisujudie miungu yao wala kutumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande.
25.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Amen. Bwana asifiwe. Hebu fahamuni haya dada na ndugu katika Kristo Yesu, vile Mungu yuaja kutenda kutoka leo hii. Bwana asifiwe.
Msiseme ati agano la kale lingali la simama. Amen. Anasema hivi, behold, I send an angel before you to keep you in the way and to bring you in the place which I have prepared. Tasoma kwa Kiswahili. Asema hivi, tazama mimi namtuma malaika aende mbele. Bwana asifiwe. Ushatoka katika hali ya utumwa sasa. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe hauchinjii miungu ingine. Bwana asifiwe. Unamtolea Mungu zaka zako. Haleluya. Naye anakuambia hivi, tazama mimi namtuma malaika aende mbele zako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahala pale nilipokutengenezea. Bwana asifiwe. Malaika wa Bwana ataenda mbele zako ili akulinde njiani, akupeleke mpaka mahala pale alipokutengenezea. Bwana asifiwe. Only if ukiobey. Bwana asifiwe. Ukitii. Ukitii. Usipotii hata kutumania malaika aende mbele zako. Bwana asifiwe. Anamtuma aende mbele zako. Na ukumbuke wana wa Israeli walipotoka katika nyumba ya utumwa, malaika alienda mbele zao. Haleluya. Na kuna mahala malaika wa Mungu alitoka mbele zao wakati adui zao waliwafuatilia. Bwana asifiwe. Na akasema, adui hawa wenu mwanao leo hii hamtawaona tena. Bwana asifiwe. Akasema hapa ndio mwisho wao. Bwana asifiwe. Alitoka mbele akarudi nyuma, malaika wa Mungu. Bwana asifiwe. Na ukumbuke Mungu hakuwaondokea wana wa Israeli, usiku kwa nguzo ya moto, mchana kwa wingu. Na ukumbuke lile jiwe la maji, jiwe ambalo ni Yesu Kristo. Soma Biblia. Lile jiwe liliandamana na wao. Jiwe lilitembeaje? Bwana asifiwe. Maandiko inaniambia jiwe lile liliandamana nao, halikuwaondokea. Bwana apewe sifa. Meaning jiwe ule mwamba ni nani? Yesu. Alikuwemo tangu awali, hata kabla ulimwengu haujaumbwa. Anasema alikuwemo. Bwana asifiwe. Na alikaa na Baba. Si Baba Raila. Wacheni ni clear kitu. Bwana asifiwe. Ni Jehova Baba Mungu Muumba. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeah, I have to be clear. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo kulivyo. Msiongezea mtoto. Bwana asifiwe. Aliandamana na wao, meaning wale watu hawakukosa maji. Hata pale Mose aligonga wakati aliambiwa nena, lile jiwe waliandamana na wao. Bwana asifiwe. Mwamba uliandamana nao. Huyo malaika atakayetumwa mbele zako, kumbuka Bwana alisema hivi kwenye maandiko, msifukuze adui zenu kabisa kabisa. Bwana asifiwe. But the land you are going to, ile land ambayo unaenda kumiliki, kuna watu. Msiseme wale watu ni wakubwa, wale watu wana mamasos, Bwana apewe sifa. Ama nyinyi ni panzi. No, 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 no. Msitake waondoke haraka tu. Mungu atawatumia mavu. Bwana asifiwe. Ili waondoke polepole, ndiposa msikute wanyama kule, mkutwe mmelimiwa. Kwa sababu hiyo land mnaenda kupossess, mnaenda kuichukua. Bwana asifiwe. Hapa sasa tizama, malaika yuakuongoza, umepewa akuongoze ili akulinde. Hebu learn this thing, akulinde ukiamini na ukitii. Jambo hili sio harambee. Bwana asifiwe. Mimi natuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Kwa hivyo Mungu kuna kile amekuwekea pale uende ukinyakue. Bwana asifiwe. Akasema hivi, Jitunzeni mbele yake. Huyu nani? Huyo malaika. Mwisikize sauti yake, wala msimtie kisirani, msimnungunishe, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Bwana asifiwe. Huyo malaika si malaika hivi hivi, sio roho ya giza. Bwana asifiwe. Ni malaika wa Mungu, kwa sababu jina la Mungu limo ndani ya huyo malaika. Msimnungunishe. Bwana asifiwe. Msimtie kisirani. Let the Holy Spirit of God take charge and command and control mahali popote mnapoenenda. Bwana apewe sifa. Lakini tukijiongoza kwa mawazo yetu, fikira zetu, our own brains, mimi nataka hivi, mambo haya hauyaoni. Bwana asifiwe. Haleluya. Jitunzeni mbele yake huyo malaika. Ametumwa, yuko kazini. Bwana asifiwe. Na yeye yule aliyetumwa huwa na nguvu zaidi kuliko yeye yule alimwambia. Bwana asifiwe. Jitunzeni, mnaoniwa. Msimtie kisirani, because roho akijama amejaa. Kumbukeni mitume waliambiwa hivi, katika miji ile mtakayoipitia, Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu akiwaambia hapa ndipo hubirini, akikataa piteni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akina Paulo na wengineo hawangemuudhi. Bwana asifiwe. Na ndiposa ukaambiwa mtaonyeshwa. Na pale aliona maono mtu fulani akiwaambia hubirini. Bwana asifiwe. Na walipofika katika ule mji wakahubiri. Bwana asifiwe. Kule waliambiwa msifanye, hawakufanya. Hata kama kuna kifo, hata kama kuna nuka kifo, waliambiwa piteni. Bwana asifiwe. Roho huyu ama huyu malaika, jitunzeni mbele zake. Vile vile wakati mwingine tunaambiwa maneno hapa, wewe jitunze, ogopeni huyu roho. Bwana asifiwe. Ni roho wa kweli, sababu jina la Mungu wetu limo ndani yake. Bwana apewe sifa. Si roho ovyo ovyo. Na huyu roho ama malaika akulinde njiani, akupeleke mpaka mahali Bwana Mungu amekutengenezea. Na ndiposa unaambiwa jitunze, usimtie kisirani, manake hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini anasema ukisikiza sauti yake kweli, nani huyu malaika? Ananena kwa nguvu za nani? Kwa nguvu za Mungu Baba. Bwana asifiwe. Haleluya. Haneni mambo yake tu, haropokwi, aneni gebe kama zile tunatoa. Ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi. Haleluya. Nao unaanza kujua kwamba Mungu ananena. Bwana asifiwe. Haleluya. Kupitia huyu nani? Huyu malaika. Bwana asifiwe. Lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote, na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa watesi na watesi wa hao wakutesao. Bwana asifiwe. Wengi wetu ndiposa tunapitia mambo magumu, manake adui zako ni wako peke yako. Bwana asifiwe. Na Mungu anasema ukitii haya na usikie kile Mungu anasema, haleluya, adui zako watakuwa adui zake na watesi wako watakuwa ni watesi wao. Bwana apewe sifa. Haleluya. Atakuwa mtesi wa hao wanaokutesa. Haleluya. Hata waachilia. Niliwaambia dada na ndugu, nikitoa ushuhuda fulani, watu fulani walitutesa kweli, mimi na familia yangu, tukakimya, tukamlilia Mwenyezi Mungu tu. Bwana asifiwe. Hatukujibu, nifanyeni kile mnafanya. Si maandiko imeniambia Mungu Baba uachilia adui zako au watesi wako wafanye kile wanafanya, akiwaangalia. Wakishachoka anawaanza. Ukishajua hayo yote, sitasimama mbele zako tu Bishane na wewe ama tukanane. Bwana apewe sifa. Na ninasema Mungu na akukanye. Bwana asifiwe. Nitasema tu Mungu na akukanye. Mimi nikuondokee useme mjinga huyu ameondoka, sivyo? Haleluya. Lakini mimi nishaomba mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu na akukanye. Bwana asifiwe. Manake siko kujibizana na mtu awaye yote au kupelekeshana vile tunasema ati wamepelekeshana, wamebumburushana ya nini? Ukishafanya kile unafanya, ukikaa kikao vile unataka kukaa kikao, ukitaka kukesha hapo ni mimi, ni mimi, ni huyu, ni huyu. Mungu anangoja tu umalize. Bwana asifiwe. Mungu anangoja tu umalize. Umechoka. Si hata nyinyi uliza, nisikia mama mwingine hapa akiuliza, nikamuuliza umechoka? Alitukanwa, umechoka kunitukana? Ati mama alijiangalia madirisha. Sioni matusi, akaenda. Sivyo? Kwa hivyo Jehova Mungu wetu, Baba wetu wa mbinguni, hakika atakuwa adui wa huyo adui yako na mtesi juu ya hao wakutesao. Bwana asifiwe. Na je basi usipotii, alipozo na mambo mengine, dada na ndugu, inaenda kombo. Mambo inakuendea kombo. Mambo inakulemea. Bwana asifiwe. Unatembea barabarani kwa watu wanakupiga midhali. Acha nikwambie. Siku hizi namuona jamaa, unaona huyo mwanamke? Ha? Unaimbwa story. Hiyo ndio ile midhali utakuwa unachapwa. Haleluya. Jitunzeni. Huyu malaika ametumwa. Huyu malaika anakuongoza. Huyu malaika anakupeleka mahala Mungu amekupeleka. Na imagine amekushika kwa mkono ili hautakosea. Hii ndio Mungu amekupatia. Nao hao adui zetu, mimi nakwambia leo hii dada na ndugu unaweza kuwahurumia. Leo hii unaweza kuwahurumia. Na Bwana alisema hata wengine utakutana nao tena, hutajaweka macho tena. Unaenda kuuliza fulani yuko wapi? Ai, alienda wapi? Atarudi siku gani? Ai, ati yeye hali chakula alikataa. Hiyo unamaanishaje? Ati amekutazama. Aki, alienda. Mpaka unaona sasa nani yuko wapi? Nani hata huwa atembei, amekalia kiti pale. Analishwa chakula pale hivi. Bwana asifiwe. Na walikuwa wamejidai kabisa. Bwana nani ameishiwa. Gari yao iligongana ya tourist, ikamaliza wazungu, insurance, vitu vyao vyote vikauzwa, wamekwisha. Hiyo ndio story ilikuwa inaimba. Na tukaombewa na unajua watoto wangu waliombewa. Tukaombewa mimi na mke wangu, watoto wangu, wafanye hivi na wazime kama hii moto, jiko ikainamishwa. Bwana asifiwe. Ikasemekana hao wamekwisha. Na ni maombi ndio mtu mmoja aliogopa akasema, ai, alikuja akasema the man who was with God amekufa. The man who saw God. Tulikutana kwa mazishi, akakimbia akilia. Watu wote wakaacha kuzikana, wametuona na dada na Sandra. Bwana asifiwe. Akasema the man who saw God. Akawacha watu wakizikana, akakuja akanirukia. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nawapatia maneno ya kweli, sikuwa nawadanganya. Bwana asifiwe. Sasa ndio wasema huku tuliteseka sisi, tuko kanisa na nini tunateseka. Unajua bila mtu kwanza usilie. Umekaa hivi mama kikubwa hata kushinda ule wangu anakuja ananirukia. Woi woi baba na Bwana asifiwe. Hey. Bwanako atafikiri tusharudiana urafiki. Bwana asifiwe. Bibi ya huyo amekufa, ananiona anasema, I can't believe my eyes, ni wewe. Ah. Watu wanamwangalia, onyesha pata mwingine na ule hajazikwa yuko pale anazikwa. Bwana asifiwe. Ni ule upendo nilikuwa naambia mambo ya kweli. Tiini Bwana. Bwana asifiwe. Muondokee maafa. Haleluya. Ile Bwana alikuwa akiniambia mimi nilikuwa nawapatia. Haleluya. Bwana akinituma nakuja na kumbe naletea watu wa ni vile mnasema ingilia hapa inatokea upande mwingine. Mungu ni Mungu. Haleluya. Na nenapo amenena, adui watakuwa adui zake, because itakuwa touch not. Wakati anasema touch not, The anointing of God, anointed of God. Bwana apewe sifa. Usiguze kilicho chake. Touch not. Achana. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema hivi. Lakini ukisikiza sauti yake kweli ya huyo malaika na kuyatenda yote niyanenayo mimi. Unasikia ananena kupitia malaika, sivyo? Ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Bwana asifiwe. Hebu angalia hao wote na wataja ni wale walikuwa adui za wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Atakupitisha kwa wale usema, angalia kwa huyo mchawi, huyo mganga, huyo msihiri, msoma bao, anafanya mambo ya ushirikina, huyo usema ati mimi nikitaka kukuona nalala majangu ikiwa ndani ya karai baridi, silali, nitakuombea utafanya No, Bwana apewe sifa. Hao wote anakupitisha. Mnajua nyinyi usomo kama magazeti asubuhi. Muone sasa ndiye ametoka. Huyu ati wokovu. Uamka mapema sasa mimi nimelala. Na juu ikifika saa 4 ushabarikiwa na Bwana. Bwana asifiwe. Ukishafika saa 4 Bwana ashakubariki. Haleluya. Lakini yeye angalia ni adui. Myebusi, Mperizi, Mkanaani, huko malaika huyo anakupeleka. Na huko huko ndio unakuwa unapita katikati yao na wasikuone. Bwana asifiwe. Atasema we wachana na huyu. Hili ni taifa lenye nguvu. Hawa ni watu tembea na Mungu wao, na Mungu pigana akiwa upande wao. Bwana apewe sifa. Nani asiyependa kukaa kwa amani badala vita? Bwana asifiwe. Akasema hivi, nataka kumalizia. Usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Bwana asifiwe. Haleluya. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Bwana asifiwe. Huku kote ni kutii. Bwana asifiwe. Kutii. Just amini na utii. Bwana asifiwe. Hiyo miungu ambayo unaambiwa usichinjie miungu ingine. Haleluya. Wachana na vile wanafanya. Wacha kuambia na mwingine hapa hivi. Mimi nilienda kwetu nikaona nifanyie babangu hivi na hivi na hivi na mbuzi, babako akaanza. Dada zangu, ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu. Bwana anakuambia hivi na nitakurudia. Usisujudie miungu yao wala kuitumikia wala hata usifanye mfano wa ile kazi wanafanya hao miungu. Bwana apewe sifa. Wewe ni mtu wa ajabu, umeumbwa na njia ya ajabu. Bwana asifiwe. Msujudie yeye yule aliyekuumba pekee. Muamini huyo vile tumehubiriwa asubuhi ya leo. Wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Ukwambie nenda ukachukue mawe ya uanze kuchinja. Bwana apewe sifa. Uko na magoti ya kuomba. Haleluya. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, nanyi atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Bwana apewe sifa. Hizo ni promises za Mwenyezi Mungu. Ukifanya hivi, haleluya, conditional, ziko na masharti. Bwana asifiwe. Mkitii, mkifanya hivi, na wewe chakula chako na maji yako na magonjwa atakuondolea miongoni mwako. Haleluya. Lakini sikizeni sauti ya malaika. Na unasikia ni Mungu Baba ananena kupitia huyo malaika. Bwana apewe sifa. Ye yule akuongozaye, akupelekaye mpaka mahali Mungu amesema hapa ndipo. Haleluya. Mungu hakosei, Mungu hakukwazi, lakini mapenzi yetu yenyewe ndio utukwaza. Haleluya. Bwana asifiwe. Mapenzi yetu ndio utukwaza. Wewe unaomba ati our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Thy will, mapenzi yako ifanyike hapa duniani kama vile kule mbinguni. Bwana apewe sifa. Then ukishaomba hivyo unafanya mapenzi yako pale.
Na ulisema tuache mapenzi yako yapitiane. Sasa ni nani mnashindana na Mungu? Haya kwambia haya basi. Amen. Sivyo? Haya basi enda. Umeniomba dakika kidogo hapa hivi. Mapenzi yako Baba ifanyike kama kule juu na huku. Bwana asifiwe. Then dakika kidogo unafanya bali. Ebu learn to surrender. Jifunze kujisalimisha mkononi mwake Jehova. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Si Mungu nawapenda na uangazie nuru ya uso wake leo hii na hata milele. Amen.